Timing, Mungu atakusemesha. Yaani kila kitu utaona no, I have to do this kwanza. Haleluya. Saa yako haijafika. Amen. Na Yesu, Warumi sura ya 5 mstari wa 6, Yesu alikuja kwa wakati sahihi, Yesu akazaliwa. Haleluya. Haya, tuje ile swala la sex before marriage. Mkiwa mmeokoka, mkiwa mjaokoka. Haleluya. Hebu fungua, nataka niangalie maandiko kadhaa. Fungua Mwanzo sura ya 34. Nataka mtu asome, yule nataka usome. 34 mstari wa 27 mpaka wa 29. Haraka soma.
Mwanzo 34 mstari wa 27 mpaka 29 nitasoma. Wana wa Yakobo wakawajia hao waliouawa, wakaupora mji kwa sababu wamemharibu dada yao. Wakachukua kondoo wao na ng'ombe wao na punda wao na vitu vilivyokuwamo mjini na vile vilivyokuwamo kondeni. Wakatwaa na mali zao zote, watoto wao wote na wake zao wakateka, na hata wakapora vyote vilivyokuwemo nyumbani.
Hii ni stori ya wana wa Yakobo wameingia kwenye mji wakiwa na dada yao, nadhani alikuwa anaitwa Dina. Wale vijana wa mji walioingia, wale vijana hiyo mji wanaamini kwenye uasherati, wakambaka dada yao na hao watoto wa Yakobo. Wakaingia wakambaka, walipombaka wakamfanyia kitendo, wakamfanyia kitendo kisichofaa. Baadaye kaka zake wanarudi wakaambiwa kilichotokea. Kwa kumbuke, taifa la Israeli hawaruhusiwi kuchangamana na nini? Na mataifa. Sasa hawa ni mataifa alafu wakamfanyia kitendo kile dada yao. Amen. Sasa kilichotokea, hawa kaka zake na Dina wakapanga ku revenge, kurudisha nini? Kisasi. Amen. Kwanza wakaingia nao makubaliano ya uongo kwamba mkitaka tuachie, wakaambia watahiriwe, wakawashawishi watahiriwe, wale vijana wote wa taifa lile kufikia baba yao wakakubali watahiriwe. Siku wanatahiriwa wote, ndio jamaa wakawavamia. Sasa mtu aliyetahiriwa na maumivu ya tohara hawezi pigana, hawezi fanya nini. Kwa mji wote mali zao zote zikafanyaje? Zikatekwa. Sasa context iliyoko hapo ni kwamba umeuliza madhara, si ndio swali uliuliza? Madhara kabla ya nini? Ya ndoa au hata baada. Sex before marriage au ngono. Nikisema ngono namaanisha tendo la ndoa linalofanyika mahali pasipo pake au linalofanyika mahali pasipo sahihi. Haleluya. Sasa hapo inawezekana kwa waliooana wanaweza kufanya pia mahali pasipo sahihi, ambao hawajaoana pia wakifanya maana yake ni mahali pasipo sahihi. Kwa ngono sio tendo la ndoa. Ngono ni huwezi kuita tendo la ndoa, ni mwingiliano ya kingono ambayo yanafanyika isivyo sahihi, watu wasivyo sahihi. Sasa inapotokea hivi, madhara yake ya kwanza yanaleta hasara. Haleluya. Inaleta nini? Hasara. Kama sio hasara ya mali, hasara ya afya. Bwana asifiwe sana. Kuna magonjwa leo ya zinaa, kuna magonjwa mengi. Kwanza afya inakuwa hatarishi. Amen. Lakini pili, inaleta umaskini, inaleta hasara. Kumbuka stori ya mwana mpotevu aliyeondoka na urithi wa utajiri wa kutosha kwa nani? Kwa baba yake.
Akaoa, na hata huko alipoenda hakuoa, lakini Biblia inatuthibitishia alienda akajingeji kwenye anasa. Hakuna anasa bila ngono. Yaani ngono huwa ni sehemu. Ukisikia mtu anaishi maisha ya dunia, maisha ya kujirusha na nini, au unakosea jamani? Eti mzee wangu unakosea. Mtu anaishi maisha ya kujirusha, utatenga ngono na kujirusha? Maana yake alipiga vyote. Alikuwa anaonga, na ndio maana ule utajiri ulifanyaje? Uliisha. Kwa eneo mojawapo lenye spidi ya kuleta umaskini na ufukara pia ni matumizi ya ngono isiyofaa. Lakini afya inakuwa mashakani. Haleluya. Kwa unaona hapa hao watu walipoteza vitu vyote kwa sababu ya watu fulani ambao walitumia kwa kubaka, walitumia tendo la ndoa isivyo basi. Haleluya. Lakini kitu kingine, ngono ina madhara mengi sana. Kitu kingine, ngono inaleta devotion, yani inaondoa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama dhambi yoyote tu, pia inaondoa utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Haleluya. Hebu tuangalie andiko lingine. Fungua Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 10. Walawi 20:10.
Mambo ya Walawi sura ya 20 kuanzia mstari wa 10 nitasoma. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine,
Sikia.
na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, yeye azinie na mke wa jirani yake. Mwanamume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Na mwanamume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake. Wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na mwanamume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa. Wamefanya yaliyo upotovu, damu yao itakuwa juu yao. Tena mwanamume akilala pamoja na mwanamume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Unasikia mwanamume akilala na mwanaume kama alalavyo na nani? Na mwanamke. Hiyo msimuelewa. Ushoga huo.
Wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tena mwanamume akimuoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu,
No, yapo hayapo.
watachoma moto, yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba msiwe uovu kati yenu.
Yaani hao wanachomwa moto kama baniani. Endelea.
Tena mwanamume akilala na mnyama, hakika atauawa,
Nasikia? Yapo hayapo.
nanyi mtamuua huyo mnyama. Tena mwanamke akimwendea mnyama yeyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao. Tena mwanamume akimuoa dada yake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuuona utupu wake, na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mwanamume, ni jambo la aibu. Watengwa mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa dada yake, naye atauchukua uovu wake. Tena mwanamume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amefunua jito Jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito ya damu yake. Wote wawili watatengwa mbali na watu wao. Usifunue utupu wa dada ya mama yako wala dada ya baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watalipizwa kwa uovu wao. Tena mwanamume akilala na mke wa mjomba wake, ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana.
Ugumba utasa, si ndio? Endelea.
Tena mwanamume akimtwaa mke wa nduguye ni upotofu, ameufunua utupu wa nduguye, au watakuwa hawana wana.
Hawatakuwa na nini? Na wana.
Basi zishikeni amri zangu zote na maagizo yangu yote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike.
Haleluya. Nadhani najieleza. Amen.